Hello, habari ya leo na karibu tena katika chaneli yetu, na leo darasa letu la leo litakuwa ni kuonyesha namna gani unaweza kuseti stop loss katika royalq wakati una trade futures. Wakati unafanya trading ya futures, basi wanasema risk management ni muhimu sana, na katika kila trade unayoingia basi unatakiwa ujue kwamba una riski asilimia ngapi ya capital yako. So leo nataka nikuonyeshe njia rahisi ya kuseti stop loss kwa kutumia royalq. Then after kwa wale ambao wanatumia Binance, basi zipo njia nyingine ya kuseti stop loss kwa kutumia Binance, but I will start with royalq and then for the case of Binance itakuwa ni another lesson. So today let's say nimeingia katika royalq yangu na ninahitaji kufungua position ya futures katika coin yoyote ambayo nina trade. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kujua kwamba futures unaipata eneo gani. So katika application yetu tuna upande wa spot na pia tuna upande wa nini, wa futures. Sawa eh? Kwenye futures tunaweza tukatumia leverage, ila kwenye spot ni tunakuwa tunaenda na direction ya market na tunafanya nini, DCA. So kwenye upande wa futures ndo ambao nataka niongelee leo. Kwa hiyo ili kuweza kupata coin ambazo unaweza kuzitrade kwenye futures, basi hakikisha unagusa ili neno hapa pap. Ukiingia basi ukakuta ili neno la spot ndo lina rangi ya orange ama ni orange, yes. Basi unabadilisha na unagusa rangi ya nini, neno futures ili badilike na rangi yake ikisha kuwa ya orange namna hiyo, basi unajua uko kwenye kuview coins ambazo ziko zinatradiwa upande wa futures katika royalq. Sio coin zote ambazo zinaweza kutradiwa na futures kwenye royalq, so ziko selected ambazo zimechaguliwa na wataalamu wa royalq ambazo zinaweza zikawa traded as futures contract. So hizi zote ni coin ambazo ninaweza kuzi trade katika futures na unaweza uka notice tofauti moja ndogo ambayo kuna baadhi ya coin ambazo coin ikiwa na namba nyingi za au nafasi nyingi za desimali like 0.12343 labda, umeona kwenye futures huwa haiandikwi hii bei, huwa wanaanza na jina la coin. Kwa mfano hii cat, umeona hii cat haimaanishi bei yake ni hii hapa. Bei yake ukiuhalisia, ukienda kwenye chart ya spot utakuta ni 0.00000 then what 2, sawa. Kwa hiyo hii 1000 inamaanisha kwamba hii current price izidisha mara 1000 ndio utapata bei halisi ya nini, ya kwenye spot market. So anafanya hivyo ili ku minimize namba za desimali. So ukikutana na neno cat USDT na 1000 cat USDT is the same coin. Ni kwamba tu kwenye royalq wame minimize ili nafasi ya hapa isiweze kuwa kubwa, sawa eh? That's the simple logic. So let's say nataka kutrade coin ya futures and I know my coin, labda nataka kutrade labda mfano coin gani hapa, I can search, naweza nikabonyeza hapo search, then nika search maybe this one Jito, nitaigusa hii hapa, imekuja na inakuwa ina neno kabisa perpetual, sawa eh? Ikikuta haina hii neno perpetual, basi uko ujue uko kwenye spot trading, sawa eh? So nitagusa neno Jito then itafunguka, nitasema I understand. So let's say currently nimekuja nimeona chati yangu ndio hii hapa. Utafanya analysis kama tulivyoelekezana katika video zilizopita za namna ya kutrade futures market. So uhakikishe time relevance ipo na kisha ndipo uweze kufanya maamuzi either ni ya kushort ama kulong kulingana na analysis yako ya fundamental na technical. So is it a buy or sell? Hapo unaweza kuangalia momentum iko upward, so naweza nikasema nanunua hapa, sawa eh? Let's do a long. Itakuwa poa zaidi. Kwa hiyo nasema labda nunua kwenye current price, lakini kama market ikishuka chini mpaka hapa tukapata close hapa, nitafunga hii trade na sitataka kuendelea tena na long position kwa sababu itaonyesha kwamba market imerudi nini, bearish. So unachotakiwa kufanya ni unafanya zile step zote za kawaida za ku create trade. So mimi nitakuja nitasema create. Hapo ni baada ya kufanya analysis zako zote na uhakikishe umejiridhisha, sawa. So baada ya hapo nitakuja nitasema okay, na long na short, sawa.
Kama hujaangalia video ile ambayo inaonyesha jinsi ya kuplace futures trade, basi go and check it is on my channel. Kuna long na kuna short, sawa. Kwa let's say I want to do a long. Kama ni long nitabonyeza kwenye long, kama ni short basi nitabonyeza short. So hapa nitasema long, then baada ya kusema long nitakuja niingize trade settings zangu kama kawaida kwenye video ile imeelekeza namna ya kuset. After that nitasema save, nita confirm. Oh, okay, sorry. Hakikisha minimum amount unazingatia, yeah, haitaki kuwa less than $5. So nitasema save, nita confirm. Baada ya hapo AI margin call utaangalia na wewe na analysis zako, if it's on the umeambiwa on kwenye signal, basi unaweza uka turn on. If una do analysis mwenyewe, basi utafanya the required. Baada ya hapo nitasema bei ya kuingilia. Bei nadhani ukiacha blank inamaanisha kwamba unaingia na current price. If you unataka kuweka labda bei ya kununulia, basi unaweza ukaseti hapa bei ya kununulia, maybe the current price ni 0.29. Okay, so let's say I want to buy at 0.29, let's say 45, sawa. Then nitasema confirm. Baada ya hiyo, hii ndio itakuwa initial buy in price yangu. Then baada ya hapo nitahakikisha tu zile modes kama ziko sahihi, ni one shot, ni long, then I'm good to go. Unasema activate, I understand, una create. Okay, so now your trade awaits for what to be triggered. Then nitakuja kwenye nini, kwenye hili neno hapa limeandikwa strategy. Ili niweze kuona position zangu ambazo ziko triggered au ambazo zinasubiriwa kuwa triggered. Sawa, eh? Hapa. So hapa ndio kipengele ambacho you need to pay an attention. Namna gani ya kuseti stop loss? Pay attention at this area. So if you want to put a stop loss, unatakiwa uguse hii coin. Stop loss yako unatakiwa umeshaijua kule kupitia kwenye chart. Kama haujajua basi unaweza ukaangalia kupitia alama hapo, ukigusa hapo itakupeleka kwenye chart, then utasema this coin labda ikifika kwenye bei hii, umeona, naweza nikaweka stop loss yangu hapa. So unaweza ukatumia namba hii hapa kama the lowest point au ukaenda kwenye trading view ukaangalia point ya chini kabisa ambayo nadhani coin ikirudi mpaka hapo itakuwa imekugeuka na hautataka kuendelea na direction ambayo ulikuwa nayo. So I will go back, nitasema kwa sababu hii trade bado haijawa triggered, you can't put a stop loss mpaka uwe triggered in. Baada ya kuwa triggered in ndio unaweza ukaweka point, ukaweka stop loss basi. But for the sake of this example, let's change the initial buying price and enter with the current market price. So nitapause kwanza, then nitasema hapa nataka kuingia na current price. See? So nitasema activate. Unaona, nataka ni activate ili niweze kukuonyesha jinsi ya kuseti stop loss. So nitasema create. Sasa ili kuweza kuseti stop loss, unakuja kwenye hili neno hapa limeandikwa close. Hapa ndipo unaweza kwenda kusetia stop loss. So utabonyeza close, then hapo utakuwa unaangalia current price, utakuwa unaangalia PNL yako na profit ambayo utaipata kama uta close kwenye bei ambayo utakuwa umeandika hapa. So unaweza ukatumia market price au ukawa umetafuta umeijua kabisa exactly price ukaiandika hapa. Sawa. So ukisema unatumia market price itakuonyesha kabisa PNL utakayopata kama utafungia market price ni hiyo hapo. Kama una bei yako husika ambayo umeshaipata, so let's say nitasema nataka ku risk only 2% ama $2.
So nitasema katika hii nataka ikirudi kwa asilimia kadhaa ikafika kwenye bei ambayo nitapata loss ya dola 2, basi ifunge. Sawa. Kwa mimi nitasema hapa, let's say I want to lose only $0.5, sawa. Kwa nitasema 0. Nikiandika 0.29 nitapata 0.15, sawa. Au naweza nikasema 95 nitapata 0.06 what 0 dollar for the case of example. Aha, hapo nitakuwa nimepoteza kiasi gani? Hichi hapa. Kwa hiyo kama mtu anataka kupoteza labda ni risk only $2, nitaandika hapa bei ambayo nadhani ikirudi mpaka kwenye hiyo bei nitakuwa nimepata loss ya $2, sawa. Kwa naweza ikawa 19 nitapata hiyo 19 2 nitapata $2 almost, ukipredict ni uki approximately ni almost $2, sawa. Kwa hiyo unaiandika hapo. Kwa hiyo baada ya kuiandika hiyo bei ambayo unaona inafaa, utasema confirm, sawa. Uta confirm hapa chini. So for the case of example ni let's say ikirudi mpaka kwenye 0.2, kwa sababu sijafanya analysis, 0.294, sawa. Ikirudi mpaka hapo basi nipoteze kiasi hicho cha dola, sawa. Baada ya kuconfirm hivyo, kama huna uhakika unaweza uka cancel tu order, uta cancel hapa, sawa. Kwa hiyo unaweza nikasema tu cancel kama hauna uhakika na ile price ambayo umeweka, then nitarudia tena kuweka order ambayo nitasema sasa let's say 0.294 ambayo hapa nitapoteza kiasi hichi cha dola, ni punguo la asilimia 0 point ngapi, na hapo utakuwa unaona current price. Then after that nitasema confirm. Hapo tayari nitakuwa nimeseti nini stop loss. Ehe, na ile order itaappear hapa. So hii stop loss order unaweza ukaicancel muda wowote, is not permanent. Sawa eh? Then baada ya hapo uko free either sasa hapa kazi inakuwa inabakia kwa boti kwamba either ifikie profit au ifikie stop loss. So kama ikifikia stop loss ya kwanza basi utakuwa umepata loss. Kama itafikia profit kwanza basi utakuwa umepata profit, lakini ulikuwa ukiwa umejilinda na market. So that's how you set a stop loss katika royalq. Thank you for watching and see you to the next class.